Unajua Yanga inapokuwepo sehemu basi utajua kweli Yanga ipo, iwe popote, nenda popote, iwe sokoni, iwe sehemu yoyote, Yanga wakifika utajua Yanga imefika.
Bwana, fainali Jumapili, unaonaje mchezo?
Tunachukua kikombe Jumapili. Kwanza tunachukua hizo pointi, tunawafunga si chini ya bao 3, alafu tunakwenda fainali kule kwao, tunaenda pia kuwakanda. Yaani hapa Jumapili hawezi kuondoka, lazima tuwakande
Kwa Yanga wanashinda nje ndani.
nje ndani, ndio kawaida yetu toka mashindano haya yameanza, nje ndani tunakwenda fresh.
Nini kinakupa jeuri hiyo kitu?
Wachezaji wetu yani waliokuwepo bench kama waliomo ndani na waliomo ndani kama waliokuwepo bench. Hii ni kama Man City ya Bongo.
Unataka kusema Yanga sawa na Man City?
Kila kitu sasa Yanga wewe unaona usajili wao. Aliokaa nje na aliomo ndani unashindwa umpange nani? Wale wale tunaweza tukatoa kikosi hiki cha kwanza chote tukaingiza kikosi cha pili wachezaji wote 11. Ni wale wale.
Hii fainali bwana Dube.
Ni finali, ni kikosi tunacho. Kikosi kipo tena, kikosi kikubwa, sio yani sisi tuna kikosi kipana. Ndio.
Au hofi wale wapinzani Waarabu, kwa sababu watu wanasema tokea Yanga waanze kucheza wamekutana na timu dhaifu.
Watasema hata wewe Mwarabu dhaifu. Huyo tunaenda kumkanda Jumapili nao watasema dhaifu. Hakuna mtu tuliompiga akasema sio dhaifu. Kila tunayempiga mpaka tunafika finali watasema ni dhaifu.
Kwa hiyo Jumapili unadhani unakwenda kushinda goli ngapi? Tupe utabiri wako.
Bao 3 tu. Sisi tunampiga 3 vizuri tu.
Tatu anakufa.
Anakufa moyo.
Magoli unaona nani na nani wanafunga?
Atafunga Mayele, atafunga Aziz Ki na Morrison analo goli lake.
Morrison naye pia anafunga.
Ana goli lake.
Acha bwana. Bwana Yanga of course wanamkosa Khalid Aucho pale katikati. Unadhani kutakuwa na udhaifu wote?
Hakuna kitakachopungua. Nafasi ya Aucho ipo inazibwa, tuna kikosi kipana. Tuna wachezaji wengi wazuri, tuna Baka, tuna Mwamnyeto, mbawa zote huku ziko vizuri. Kwa hiyo ni namna kocha atakavyopanga. Mtu yeyote atakayempanga kocha atafiti kama ilivyo kawaida. Si hatuna wasiwasi.
Wenzenu msimu huu wametoka patupu.
Yes, wametoka patupu kwa sababu wao hawakujipanga. Sisi tumetengeneza timu kwa muda mrefu. Na hii ndio basi, asitegemee kuchukua chochote tena.
Una nini cha kuambia?
Yaani hakuna chochote atakachokuja kuambua kwa miaka zaidi ya 5 kuanzia mwaka huu.
Yanga wana miss Feisal, kwa hiyo unavyoona?
Hapana. Feisal ni mchezaji wetu, bado mchezaji wetu, lakini pengo lake halionekani kwa sababu tuna kikosi kipana. Tuna kikosi kipana. Feisal mpaka ukimtaja hivi Feisal ndio tunajua kweli Feisal kwa mchezaji wetu.
Wanasema wanamtumia kwenye kuihujumu Yanga.
Watajua wao, lakini Yanga inasonga mbele. Yaani walianza wafiki robo, wakaja waingii nusu. Leo tuko finali na tunaenda kuchukua kombe.
Wanasema hili kombe ni la walioshindwa, ndio maana Yanga wanaweza kufika mbali zaidi, lakini kwenye klabu bingwa wasingefika huku.
Wataongea mambo mengi, maana tumechukua kombe la ligi kuu Tanzania. Wataongea mengi, kombe la walioshindwa. Lakini kwenye ligi kuu wanashiriki nao ambao wanasema tunaocheza nao wameshindwa. Mbona wameshindwa kuchukua hata la ligi kuu?
Wanasema huku figisu nyingi.
Yaani narudi tena. Watasema mengi. Tunachukua makombe yote mpaka FA tunabeba. Watasema mengi. Sasa na wao walikuwepo kwenye FA, walikuwepo kwenye ligi kuu. Nini umefanya? Wangechukua wao haya makombe. Alafu sisi tukabakia kwenye kombe la walioshindwa.
Kwenye FA unawaonaje Azam msimu huu?
Hatuna timu tunayoihofia. Si kama tunaweza kukanda Waarabu tunahofia timu kama Azam. Hakuna tunachohofia. Hakuna tunachohofia, kila anayekaa mbele yetu.
Tumalize na hii Feisal ameomba kuchangiwa. Wewe ushamchangia chochote?
Mimi sijamchangia. Kwa nini aombe kuchangiwa?
Anataka kwenda kasi kwenda kuibua kesi yake upya.
Feisal achangiwe kwenda kwenye kesi yake na kesi gani wakati ana mkataba Yanga? Mwacha aende, aende toka miguu. Aende toka miguu sio mbaya.